Wa jimbo la Mwanakwerekwe Kassim Hassan Haji ameeleza hayo wakati wa ziara ya kushtukiza katika eneo hilo linalodaiwa kuwa mwekezaji wake hajulikani, na hivyo kuiomba serikali kuangalia namna bora kuwapatia eneo hilo kwa ajili ya kuwawezesha vijana kujiajiri kupitia miradi mbalimbali.
Hali ndo kama mlivyokuwa mmeiona, hali ya kusikitisha, lakini wananchi kama wananchi wa jimbo wamelililia, wamepiga mbio kuona ile eneo lipatikane liwe katika mamlaka yetu, na sisi kwa vile tumeingia katika madaraka, hatua yetu ya mwanzo tumekuja kuangalia. Lakini sisi tuna uwezo wa kufuga hapa pia tukaisaidia serikali katika sekta hii ya utalii, kuona na wao wanakuja kufaidika na vijana wetu wanafaidika, kuliko kuachwa eneo likawa kama hivi pori, eneo halina.
Naye mwakilishi wa jimbo hilo Amer Abdalla Amer amesema kutokana na dhamira ya serikali ya awamu ya 8 kuwapatia vijana 300 ajira, eneo hilo ni mwafaka. Hivyo ameiomba wizara husika kuwa tayari kupokea taarifa yao kwa ajili ya kuwakabidhi ili kuwezesha kufanya kazi za miradi mbalimbali.
Kwa tunaweza tukaligeuza eneo hili likawa kama ni kivutio cha utalii, watu kuja kupumzika, watu kuja kufanya study visit ya wanafunzi kwa ajili ya mabwawa ya samaki haya makubwa makubwa, ambayo kwa haraka haraka eneo hili linaweza likaajiri vijana wetu kama 1000. Ndipo wizara husika itatupatia hili eneo na itatusaidia katika mradi husika, kwa sababu wizara ya vijana wana miradi mingi ambayo wanaweza wakaja hapa kutusaidia kama kwenye ufugaji wa samaki na kuendeleza ile dhana nzima ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa tunaiomba mamlaka husika, hususan wizara inayohusika na hili eneo, kufanya taratibu zozote zifaazo, lakini tuweze kulipata hili eneo, litatusaidia sana kama sehemu ya jimbo la Mwanakwerekwe kwa sehemu ya ajira vijana wetu.
Nao baadhi ya viongozi wa wadi, shehia na wananchi walioguswa na eneo hilo walikuwa na mtazamo tofauti kuhusu kuimarishwa kwa miradi kwa maslahi ya umma.
Hili eneo kwa kweli mimi nalijua kwa sababu naishi huku huku, na kwa kweli lilikuwa ni eneo hatari, na hivi ukiliona hivi kwa kweli haliridhishi, kwa sababu linahatarisha maisha, kwanza kwa huu msitu, wadudu, wanyama, halafu hata udhalilishaji unaweza kuingia, kwa sababu hili pori akichukuliwa mtoto akifichwa humu, kwa kweli hali inakuwa ngumu.
Nao kwa sababu tutapata fursa ile ambayo tunaizungumza kwamba vijana wapatiwe fursa, na hapa imeonekana, imegunduliwa ile eneo liko siku nyingi lilitelekezwa na Mjerumani ambaye alikuwa anafanyia kazi hapa ya kufuga samaki, kukamua, kuchukua gesi kupitia ndimu na malimau, lakini zaidi ya miaka 10 hapajapata huduma nyingine.
Naiomba serikali, niko chini ya miguu yao serikali, vijana wetu wanaharibika. Kwa hiyo mbunge, mwakilishi, diwani na mheshimiwa shehe wakifika serikalini wapewe kipaumbele, tulipate hili sehemu na vijana wetu nao wafurahike.
Swala la kwamba eneo hili lina mwekezaji sawa, lakini haiwezi kuwa sawa kama wewe unawekeza watu hapati faida unachokiwekeza. Tunahitaji mwekezaji ambaye atawekeza, watu watapata fursa ya kufanya kile ambacho chahitajika kwenye eneo. Kama eneo lina mwekezaji, kuna vijana wangapi hawana kazi? Kuna vijana zaidi ya 10,000 Mwanakwerekwe hii. Mimi nitakuletea hesabu mheshimiwa. 10,000. Kama 10,000 hawana kazi, 1,000 wana uwezekano wa kukaa hapa kufanya kazi, wapewe nafasi watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo eneo haina haja la kukaa kwenye mikono ya mwekezaji feki.
Hata hivyo, wamesema iwapo eneo hilo litapatikana, uwezekano wa vijana kujiajiri utafanikiwa na kupunguza vijana ambao hawana ajira, wakiwemo vijana wanaotuhumiwa kufanya vitendo viovu maarufu ubaya ubaya, na kuahidi kuwa watakuwa vijana bora kuanzia sasa. Jaza Kombo, ZCTV Habari.